Hawa watu mbona hawafungui mlango? Ina maana Dorian hayuko huku nyumbani? Atakuwa ameenda wapi sasa? Ina maana hata yule kibaraka wao pia anakosekana huku nyumbani? Haiwezekani. Sasa hivi ni lazima wajue kwamba Jacinta nimerudi kuja kumchukua mwanangu, na sasa hivi nitatumia kila aina ya nguvu kuweza kumchukua huyu Imelda. Imelda ni wa kwangu mimi, nilibeba tumboni kwangu miezi 9. Achana na mambo mengine yaliyotokea, hayo yalipangwa yatokee, lakini sasa nataka nikutane na huyu shangazi anayejiita Kigego, shangazi mwenda wazimu, anayepanga yeye ni nani wakati gani wa mama mzazi kumuona mtoto. Angekuwa na mayai si angezaa wa kwake? Hana chochote tokea anakaa na huyu mume wangu, ni kumfata kaka yake.
Habari ya kwako? Karibu. Sijui mgeni wa nani, umekuja kumwona nani? Na pole, wakati ulikuwa unagonga, nilikuwa navaa nguo, ndio maana nimechelewa kufungua. Samahani kwa hilo. Karibu.
Nashukuru kwa ukaribisho. Asante. Mimi ni mgeni wa Dorian, nimekuja kumwona Dorian. Tuna mambo mengi sana kuweza kuongea na Dorian. Kama umewahi kusikia mke halali wa Dorian, ni mimi hapa. Kwa hiyo ni mama yake Imelda kwa kifupi. Kwa hiyo unajua kwa kiasi gani mama na baba wa mtoto inabidi wakae kumzungumzia mtoto wao. Ndio maana leo nimefika hapa niweze kuzungumza na Dorian. Na by the way, sina muda wa kupoteza. Nimetoka huko nilikotoka kuja hapa na mazungumzo na makubaliano ambayo nataka niekeane na Dorian kuhusiana na mtoto wangu, kwa sababu haiwezekani mimi kama mama mtoto nikanyimwa haki za kuweza kumwona mtoto wangu na kuwa na mtoto wangu na kuweza kumwonyesha mtoto wangu kwamba mimi ni mama yake na namna gani ambavyo ninavyompenda. Ndio maana niko hapa.
Oh, mama yake Imelda. Okay, hakuna tatizo, nimekuelewa mama yake Imelda. Lakini hapo kwa mke halali kidogo unakosea, kwa sababu mimi ndiye ambaye nimeolewa na Dorian na ndiye ambaye ninaishi na Dorian na ndiyo mke halali wa Dorian na ndiye ambaye ninamlea mtoto wako kwa sasa. Lakini pia kama mgeni wa familia ama kama mamake Imelda, kwa sababu hiyo hatuwezi kuitoa, ulibidi umpigie mzazi mwenzio Dorian. Sikatazi wewe kuweza kumwona mtoto wako wala kuzungumza na mtoto wako, hapana, lakini ilibidi uzungumze na mzazi mwenzio ili mzazi mwenzio anipe ruhusa mimi kama mke wake ya kuweza kukubalia uweze kukaa katika nyumba yetu ama uweze kuingia katika nyumba yetu. Umekuja na mizigo eh? Sijui ni nini kinaendelea hapa.
Kwani mtu akienda kumwona mtoto wake ni mpaka aanze kuomba eti kibali eh? Umeshawahi kuwa mama wewe, ama ni tasa kama huyu dada yake na Dorian? Manake ni tasa wa matasa, hazai. Sasa tutasemaje? Ana kazi ya kung'ang'ania watoto wa watu. Unanikunjia sura, nimeongea ukweli, ukweli mtupu. Mimi nilichokuja kukifanya ni kumwona mwanangu na kuzungumza na baba yake. Sihitaji kumwomba ruhusa mtu yoyote. Kabla hujaingia humo ndani, tambua kwamba mimi ndo wa kwanza kuliweka tofali chini kabla hujaingia wewe. Vibinti mnavyopenda maisha rahisi, unataka nipige yani nitoe taarifa katika nyumba ambayo niliijenga mwenyewe? Who does that? Eh? Hata Amerika kuna sheria za kumwona mtoto. Mimi kama mama yake kuna kasi.
Mamdogo, tafadhali utaniuzi sasa hivi, na kitakachofuata utajikuta mikojo imekutoka na uko hospitali. Twende taratibu, kwa sababu hivyo unavyonipeleka kwa kweli hatutofika sehemu salama wala hatutofika sehemu nzuri. Alafu mimi ni mtu mstaarabu sana. Iwapo ninayezungumza naye naye anakuwa mstaarabu kama nilivyokuwa mimi. Sikukatazi Nimeshasema kuweza kuongea na mwanao ama kumwona mwanao. Mimi sio mama wa namna hiyo. Mimi ni mama, tena mama ninayejiamini, ni mke ninayejiamini kupita maelezo. Kwa hiyo wewe ni kinyago mmoja tu, wala unibabaishi. Halafu wakati unafungua mdomo wako tena kumuhusu Chantel, tambua kwamba hiyo miwani itakatika vipisi vipisi na sehemu ya kuitoa hautopajua.
Yaani umeanza na kunitisha. Binadamu hawapendi kusikia ukweli, lakini ukweli wa mambo ndo hayo. Haya, pigie huyo mumeo, manake naona ameweka ka bodyguard kadogo. Pigie mumeo, mwambie kwamba mama wa mtoto wake yuko hapa na siwezi kwenda kulala hoteli, nitalala hapa kwa sababu hii ni nyumba yangu. Kama ni hoteli ataikodisha yeye, mimi nikapate kulala, kwa sababu hii nyumba tulitafuta sote na niliacha kila kitu kwa sababu ya Imelda. Ana kazi ya kubadilisha wanawake, kila nikija sampuli tofauti. Kweli jamaa amekuwa kiwembe. Oh my God.
Nimekwambia funga mdomo wako, funga mdomo wako. Wapo wa kuitwa mama, lakini sio wewe. Mama Jina, humjali mwanao, hujui mwanao amelalaje, ameamkaje, kama tayari alikuwaje. Unachojua ni Marekani, Marekani na wewe. Funga mdomo kabla sijakufunza adabu.
Ah, mama, yani umenitisha. Sasa kwa nini umekaa hapo? Mi nikajua saizi utakuwa umelala, kumbe umekaa hapo unanisubiri. Eh? Yaani we mwenyewe hata umwamini mtu ambaye umenipatia. Eh? Eti mama, yule ni mchungaji gani? Na kale kakaunda kake. Kakaunda kamenyoka. Utasema kweli mchungaji. Wale kwanza wanakuaga wachungaji waongo wale mama. Eti umemtoa wapi yule? Na kiatu chake kinapiga tata ta, amevaa kamoka. Kamoka ka zamani kale. Ii, nilikuwa nawaonaga watu wakivaa zamani, lakini amevaa sasa hivi. Halafu mama, mbona yule ni mtu mzima? Sasa mimi na yule mzee tunaenda wapi? Mimi si nimekwambia nataka kijana. Damu inachemka kabisa, hata kama ni Serengeti boy. Mimi yako nakataka. Lakini haka ka mzee, mimi nitakapeleka wapi sasa?
Ndo maana kila wakati nasema Rebeka, huna akili timamu, huna akili timamu. Unataka ka kijana kadogo, ka kijana kadogo uje uniletee shida hapa, uje urudi kila wakati na kuomba unga nyumbani kwangu. Yule ni mchungaji, anaombea watu, anatoa mapepo. Kwa hiyo hata wewe kama kuna pepo ambalo uko nalo atalitoa. Ni mtu mzima, ni mwelewa, anaelewa nini maana ya ndoa, anaelewa nini maana ya mahusiano. Sio nyinyi vijana wa sasa mnarukiana rukiana tu, ni kesho kesho kutwa ndoa hakuna. Nataka upate mtu ambaye ni mtu mzima atakuongoza, kwa sababu wewe mwenyewe uko katika akili yako hakuna akili hata kidogo. Nimekaa hapa uje unieleze, usikute umeharibu huko. Maana nilivyomwambia yule mchungaji kwamba una akili timamu, ukaenda kufanya mambo ya ovyo, ndipo utakapo niambia zaidi.
Ah, mama punguza pressure bwana. Yule kikaunda. Ah, kikaunda mimi nimeongea naye vizuri. Mimi nina akili timamu mama. Nimeongea naye asije akanitupia hata mapepo ya huko kanisani. Sasa mama, mimi nilichokuuliza ni kwamba tayari umemchunguza. Kwa sababu mimi sijasema kwamba yule ni mzee sana. Mzee lakini sio mzee sana. Lakini ana kagari kazuri yako. Nimekaa huko. Anaonekana kama nitashibashiba. Lakini mama, ni lazima tumjue vizuri. Mimi sasa hivi sitaki kukimbilia na kwenda kuolewa na mtu ambaye baadaye nije nishindwane naye. Najua hawa watu wazima. Mpaka amekaa hivyo. Mzee wa kanisa, sijui mchungaji, hana mwanamke. Unakuta kuna tatizo sehemu. We chunguza wengi. Unaweza ukakuta huko kanisani ana wanawake 150. Mimi wa 500.
Rebeka, sio vizuri kuzungumzia wachungaji hivyo.
Unajua huo ulimi wako Rebeka, nikwambie tu, utakupeleka sehemu ambayo sio nzuri. Unawezaje kumzungumzia mchungaji kitu kibaya namna hiyo? Unawezaje? Rebeka, tafadhali hebu wacha hiyo tabia. Wachungaji hawazungumziwi vibaya, wachungaji wanaheshimiwa. Ukimwona mtu amesimama madhabahuni kwa Mwenyezi Mungu akiwa anaomba, inabidi umheshimu sana. Wacha kumzungumzia maneno mabaya. Mtumishi wa Mungu asemwi vibaya. Umesikia we mtoto? Sije ukaniletea laana, ukute ndo laana ambazo zinakimbizana na wewe. Unaleta ujinga tu, kila kitu ni ujinga tu. Huna kitu hata kimoja unaweza kufikiria kwa usahihi. Rebeka, hebu achana na hiyo habari, achana nayo kabisa. Tena hata sitaki kusikia hayo hata mara moja, hata mara moja. Sitaki kusikia mambo kama hayo kabisa.
Kijana, naona ukipita tu hapa, ukipita kama vile unioni. Kijana, niko hapa kwa sababu yako. Ulivyokuja umevaa ule msuti mkubwa, nikaogopa, nikasema kwamba huyu kijana atakuwa labda ni mbunge ama ni ana wadhifa sehemu fulani. Kumbe kijana, wewe hata kazi huna. Kila wakati mama yako anakutukana, ni kutukana tu nyumba nzima. Huyo mama yako kwanza ni kichaa, ana akili timamu, na yule baba yako yuko kama mwanamke, yaani anagombezwa na kuendeshwa na haka kama mwanamke, anashindwa kung'ota ngumi mbili tatu. Mwanaume anatakiwa ngurume ndani ya nyumba yake, lakini sio kupelekwa mzoga mzoga kama vile mama yako anavyopeleka huyu baba yako. Na wewe umekaa hapo hata sauti haitoki. Yaani mama yako akizungumza, wewe sauti inatokea mgongoni. Namna unavyoitika ni kama vile uko ndani ya ngoma. Sasa ndo unataka kuitika. Wewe ni hivi huku mjini kuna wanaume wa namna gani? Nilitaka nimpige mama yako kibao mpaka vile. Mzee, yule mwanamke unamjua vizuri? Mzee wangu, sikiliza nikwambie, kama umekuja kukaa mjini mzee, hivi so haya mazoezi yako ya kubeba chuma ambazo hazina ujazo kamili, unataka uwe bondia upande mmoja. Mzee wangu, yule mwanamke ni bondia tokea tunakaa naye, na mama yangu ndo mtu ambaye anailisha familia. Sasa mzee wangu, angalia na kile kibegi cha ngozi, safari sikukute ukiwa unaelekea kijijini. Mzee, ile suti niliazima, nikwambie tu ukweli, maisha unayoyaona hapa ndio maisha halisi. Lile jumba lilikuwa ni jumba la mtu mbunge wa wapi, naitwa Lorenzo Mission Town, kijana wa mjini wananiita mimi. Sasa mzee wangu, iko kidari chako kitembeze sana hapa nyumbani, tembea hivyo hivyo huko ukifua wazi, alafu aje yule mwanamke. Nakwambia tena mzee wangu, naona zile tunguri sasa hivi zitabadilika, zitakuwa kitu kingine. Shabash, huyo mama yako unafikiri kwamba atanifanya kitu gani? Huyo mama yako unafikiri ana kitu gani cha kunifanya? Kijana, waacha woga wewe, waacha woga kabisa. Ninachotaka ni pesa zangu, mnipatie pesa zangu. Na huyo Chiku nikimwangalia namna anavyotandaza hiyo miguu akitembea kata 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 kata, inaonekana kijana huyo mtoto ana hiyo kichwa kikubwa, na asitoke na akili kama zako. Nahofia hicho ndio kitu nahofia, kwa sababu atakuwa ameletea familia vichaa. Hii familia inaonekana ina vichaa na hakuna mtu anaweza kuelewa hilo. Unajua, nimekaa nikawaangalia nikawaangalia nikaangalia nikatoa jicho langu nikaona kuna tatizo katika hili familia. Baba mwenye nyumba amekosekana, na naona hata nikiondoka na kurudi kwangu bado baba mwenye nyumba atakosekana. Kwa hiyo inabidi nimwonyeshe mama yako namna gani ya kuweza kuishi na watu. Nimwonyeshe namna ambavyo baba mwenye nyumba ana. Mzee wangu, naona unataka kung'oka ndevu. Wewe ndo uwe baba mwenye nyumba? Yaani wewe umekuja huna pesa, unabebwa mzigo, baba mkwe mzigo, mwenyewe ni mlevi, akija ni kulewa, nakuja anakuja kula na kulala. Mzee wangu, njaa itakumaliza, njaa itakumaliza. Usimtukane bosi kabla hujapata sehemu nyingine ya kwenda. Nakwambia tena, utatembea vikalio juu juu, nakwambia utakonda, utakikumbuka kile kijiji. Labda ungekula udongo, angalau ungepata maisha ya kuweza kuendelea kuishi. Mzee wangu, nadhani uelewi hii movie. Kama unataka kuielewa vizuri, endelea kufanya hivyo unavyovifanya. Mzee, mimi nitakuwa mahali tu na rekodi na utakavyotimuliwa. Mi mwenyewe mzee wangu nimechoka kukuona, yaani uko kila mahali umejaa mpaka kwenye ndoo ya maji. Hatuishi kwa amani kwa ajili yako.
Utasema yani nimeoa familia nzima. Na nadhani hujanijua vizuri. Hujajua makeke yangu huko kijijini kwa nini wananiita mzee Edward, mzee wa dawa. Huyu mama yako kimbelembele chote kitamuisha. Na huu ukali aliyokuwa nayo kama simba utamwisha. Na hii ni kwa sababu namlaumu baba yako, namlaumu baba yako. Nimesema tena, namlaumu yule mzee. Ni pombe tu, pombe na yeye. Hajui kumpiga hata mwanamke, akamtingisha kidogo, akamtatasua. Mzee, angalia nisikukuta umepigwa POP la kidevu. Manake kibao kimoja cha ule mwanamke ni vibao 10 vya kwako. Kwa heri.
Eriki, mi naona masomo yako unashuka. Kwa nini unashuka? Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unashuka? Eriki, kama una changamoto si uniambie, au basi nikuhamishe shule, nikupeleke shule nyingine, kwa sababu pesa si tunazo na tayari tunaweza kujikimu sisi wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote. Eriki, kitu cha kwanza kumbuka, tulikubaliana ni masomo. Mimi nisome na wewe usome, sote tuweze kufanikiwa vizuri. Lakini mimi nafanya vizuri, wewe haufanyi vizuri. Ni wapi ambapo unakwama Eriki? Unajua tunatakiwa tuwe na mafanikio. Ikitokea baba yako akatoka huko gerezani, kwa sababu miaka 40 aliyopewa sio na leo, atakuja atatukuta hata tumeshakuwa watu wengine, tutaweza kumsaidia na kile ambacho tulichokuwa nacho. Lakini Eriki, cha msingi ni wewe uweze kufanya vizuri. Ni nini
Mamdogo, mimi kule shuleni wananitania, wananiita mtoto wa mfungwa, na wakati mwingine nikiwa nasoma wananinyang'anya madaftari. Nimejaribu kumwambia mwalimu, lakini mwalimu ameongea na wanafunzi hawajaacha. Najisikia vibaya kuitwa mtoto wa mfungwa. Kwa nini baba yangu alikubali kuwa mfungwa? Kwa nini baba yangu alikuwa anauza madawa ya kulevya? Kwa nini baba yangu ameamua kunifanya mimi nikadharaulika shuleni? Hata siwezi kukaa mwalimu akinitoa mbele, nakuta wanafunzi wengine wananizomea nikigeuka kwa haraka. Ndiyo maana nakosa amani. Mamdogo, mimi natamani kusoma, natamani kuwa na maisha mazuri huko baadaye, lakini mamdogo, sitaki kuja kuwa kama baba yangu. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na mimi sitaki kuwa kama yeye. Nataka niwe mtu mzuri.
Eriki, kama ni hilo linakusumbua, kwa nini hukuniambia wakati wote? Ningejua ni nini cha kufanya. Sikiliza nikwambie Eriki, nitakuhamisha hiyo shule. Tutaenda kutafuta shule nzuri kuliko hiyo ambayo upo, ambayo hakuna mtu anakufahamu na hakutakuwa na mtu tena wa kukuzomea, wa kukufanya chochote. Na imani kwamba utasoma, na wewe huwezi kuwa kama baba yako. Baba yako alikuwa na roho mbaya. Baba yako yeye mwenyewe aliamua kufanya aliyoyafanya, lakini wewe hufanani kama baba yako. Eriki, umesahau ulivyonisaidia mpaka nikapona? Eriki, wewe ni mtu mwema. Usianze kuwaza yale ambayo wanayokuambia shuleni. Mambo ya shuleni ni mambo ya ujinga, hawawazi vizuri, na watoto wengi waga hawana akili kama za kwako Eriki. Eriki, wewe una akili kabisa.
Mamdogo, nitafurahi sana iwapo utanihamisha hii shule, kwa sababu mimi pia nimechoka, sitaki kukaa hiyo shule. Hata walimu wanaonekana hawanipendi tena kama ilivyokuwa zamani. Walikuwa wakiniita ofisini nikipatiwa zawadi ninaposhinda, lakini siku hizi wananiona pia kama mhalifu. Mama, utakuwa umenisaidia mimi kutoka katika hii shule na kwenda kwenye shule nyingine. Na wakati huu mama, unaweza ukanipeleka boarding nikakaa na kusoma vizuri kabisa, na nikimaliza masomo yangu na mimi sasa nije nifanye kazi zangu ambazo nitataka kuzifanya. Mama, si nimekwambia nitakuwa wakili, nitawatetea watu. Ndicho ninachotaka kuja kukifanya mama, niwatetee watu wote ambao wanaenda jela bila hatia na kuwafunga watu wote kama baba yangu wenye makosa.
Eriki, utafanya vizuri, wala usijali, na kuhakikishia tena nitajitahidi kwa hilo.